Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Wabunge wanalia kwamba wananchi wameweza kuwachukia hawa wabunge ambao wamekuwa wakipitisha miswada ambayo inawakandamiza wananchi. Sasa hivi wanalia na kuwaomba wananchi wasije wakafurahia kipindi ambapo wanaingia kwenye shida. Lakini unajua mpenzi mtazamaji, kabla wananchi hawajaweza kukuheshimu, jiheshimu wewe mwenyewe. Unajua nini? Kama unataka uweze kupewa heshima kwa nyumba yako, jipe heshima wewe mwenyewe. Anyway, angalia jinsi ambavyo hawa wabunge wanasema. Sikiliza. Kuna huyu mbunge wa Suna East, Junet Mohammed, ameweza kujitokeza na kulia kwamba wananchi huwa wanafurahia kipindi ambapo maybe wabunge wanafiwa, wao wenyewe wanafariki. Jinsi ambavyo unaona hapo, Junet Mohammed akasema people should stop celebrating the death of leaders. Politicians are also fathers, husbands, and have families. If you have a problem with a politician, wait for the elections and deal with him. Then don't celebrate when they have problems.
But lastly, Father, with your indulgence, I want to ask people who celebrate the death of a leader, please to stop it. Politicians also are fathers, they are husbands, they have children, they have families. And if you have a problem with a politician, wait for the election and deal with him. Don't celebrate when he has a problem. We have seen times and again people celebrating social media that a leader has died. Even you who celebrating, one day you will die. And you will not want anybody to celebrate your death. So please respect the families of politicians. They are also human beings. And let's accord them the necessary support they need at the time, especially when they are grieving, when they have lost a father and when they have lost a kin. That's my plea to Kenyans who have been celebrating. And let's not associate people with things you cannot substantiate. With those few remarks, I would like to say condolences to the family, and may God and the Lord stand with the family at this trying moment. Thank you very much.
Inaonekana kwamba jinsi ambavyo wananchi waliweza kufurahia kifo na kusherehekea kifo cha mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were, na jinsi ambavyo wananchi waliweza kufurahia na kusherehekea kifo cha mtoto wa mbunge wa Dagoretti, wabunge wengine wameanza kuingiwa na uoga. Bwana Junet Mohammed mwenye aliweza kusema kwamba kipindi ambapo anaona Gachagua anapitia shida, yeye anafurahia. Sasa hivi anasema kwamba wananchi wasije wakafurahia kipindi ambapo wanasiasa maybe wanapata matatizo. Kitu ambacho unakifanya ndicho ambacho kitafanya wananchi maybe wakupende ama wakuchukie. Mfano, niliona wananchi wa constituency ya Kasipul wakisema kwamba walikuwa wanapitia matatizo chini ya uongozi wake Charles Ong'ondo Were. Sijui kama ni ukweli, lakini wananchi ndio waliweza kuandika kwenye mitandao ya kijamii, wakatoa videos mbalimbali zikielezea yale ambayo walikuwa wanapitia. Hebu jiulize, endapo huyu mbunge angefanya mambo mazuri, wangesherehekea kile ambacho kiliweza kumpata? Chukua mfano hayati Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli alipoweza kufariki, alipoweza kutangazwa kwamba amefariki, wananchi walifurahia eti kwamba amefariki? Hapana. Wananchi waliomboleza, wananchi wakamuuliza Mwenyezi Mungu maswali, Mbona aliamua kumchukua Magufuli mapema kabla hajaweza kutimiza ama hajaweza kumaliza kazi yake ambayo alikuwa anawafanyia wananchi wa Tanzania. Wasanii waliomboleza, wananchi wa Tanzania wakaomboleza. Kama angekuwa ameyatenda mabaya, hatungeona wananchi wa Tanzania wakiomboleza kifo chake John Pombe Magufuli. Ni kwa sababu John Pombe Magufuli aliweza kupigana na ufisadi. Ni kwa sababu John Pombe Magufuli aliweza kupigana na matumizi mabaya ya hela za wananchi. Karibu katika taifa letu la Kenya, mahala ambapo wabunge badala ya kuweza kuwawakilisha wananchi bungeni wananunuliwa. Ikifika kipindi cha kupitisha mswada, wabunge wanapewa pesa, wanapitisha miswada ambayo inakuja kuwakandamiza wananchi. Wananchi wakijaribu kuambia jamani, tusikilize hicho kitu ambacho mnaenda kupitisha, sio lazima muweze kumfurahisha Rais Ruto. Hapana, tusikilize hata kidogo, kwa sababu sisi ndio tutakuja kuumia. Wananchi hawana kazi. Wanasema kwamba sisi ndio tunajua cha kupitisha, wanapitisha. Unataka kipindi ambapo mwanasiasa ameweza kupata matatizo na huyu mwanasiasa ndiye aliweza kupitisha finance bill, waweza kuongezewa ushuru. Do you think wananchi watasympathize na huyo mwanasiasa? Number 2, juzi kipindi ambapo BBC iliweza kutoa documentary jinsi ambavyo wananchi pamoja na vijana wa Gen Z waliweza kuuawa nje ya parliament, BBC ikaweza kuonyesha mpaka polisi pamoja na KDF wakihusika kwenye haya mambo. BBC iliweza kuomba kwamba wale maafisa wa polisi pamoja na jeshi ambao waliweza kuhusika wachukuliwe hatua. Wabunge wakapiga kelele bungeni, sijui BBC inataka Kenya iweze kuchomeka, sijui BBC wanasikia vibaya, William Ruto ameanza kufanya urafiki kuelekea China. Hawa wabunge wangekuwa na akili mzuri, wangetaka wananchi waweze kuwaheshimu, wangeomba jopo liweze kuundwa ili kuweza kuwachunguza hawa maafisa wa polisi ambao waliweza kuhusika, hawa wanajeshi ambao waliweza kuhusika. Lakini sasa BBC iliweza kutoa kitu ambacho kingeweza kuleta accountability kwa wale ambao waliweza kupoteza maisha yao, kwa zile familia ambazo ziliweza kupoteza wapendo wao. Lakini wabunge ambao tumeweza kuwaajiri wakaenda bungeni wakaamua kutetea serikali ambayo iliweza kuwakandamiza wananchi. These are the same, same, same MPs. Instead of focusing on development, they are focusing on politics from January up to December. The same, same, same MPs who are crying that Kenyans are celebrating when they have problems, wanaenda bungeni badala ya kuweza kupitisha miswada ambayo itawapea wananchi pesa, wao wanapitisha miswada ambayo itawaongezea mishahara. Do we have a country? These are the same, same, same MPs wanaenda bungeni kupitisha Rais William Ruto aweze kuongezewa allocation, resources ziweze kuongezwa kuelekea kwa ikulu ya rais, za kurenovate State House, za kurenovate state lodges. Lakini the same, same MPs hawajaweza kupitisha miswada kwamba vijana wa Gen Z ambao wameweza kumaliza shule, jamani, let us empower them, let us pass this bill that will create job opportunities for youths. Wao wanatanguliza maslahi yao pamoja na wanasiasa wao mbele, pamoja na watoto wao mbele, lakini wanaacha mtoto wa maskini akiteseka. Kipindi ambapo mwanasiasa kama huyu atapata matatizo, unahisi kwamba mwananchi Atahuzunika. Mwananchi kama huyu atajitokeza aseme, hata ni heri ameweza kuondoka kwa sababu number 1, si kuona umuhimu wake. Number 2, huyu ndiye miongoni mwa wale ambao waliweza kuchangia tukapata ushuru ambao uliweza kuongezwa. Huyu ndiye miongoni mwa wale ambao ni wanasiasa wazembe wanaochochea ufisadi kuendelea. So kabla hawa wabunge wajaweza kutaka wananchi waweze kuwaheshimu, wacha wao wenyewe waweze kujiheshimu, waweze kuangalia nyendo zao. Wakianza kufanya mambo ambayo yanahitajika, wananchi wataanza kuwapenda. Anyway, hayo ni maoni yangu. Mimi ni mtoto mdogo, 26 years old, I'm heading 27, lakini naweza nikawapea ushauri kidogo. See you in the next video.